Mbuyamore naende, mbuyamore mwenzi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hewani watu wa Kisii nione. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi. Sasa leo tumefika Kisii na mimi nimekuja hapa mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, mimi nimefika hapa Kisii kwa shughuli ya hawa vijana wetu. Leo asubuhi tumekuja hapa stadium ya Kisii, na katika stadium yetu ya Kisii nimeleta pesa shilingi milioni 450. Sikizeni bwana, sikizeni my friends, nimeleta hapa pesa 450 million ya vijana, vijana wa kutoka Nyamira, vijana wa kutoka Kisii, vijana wa kutoka Migori. Na hiyo pesa tayari vijana wameingiza katika simu zao leo. Na mimi nataka niwahakikishie vijana wetu, wale vijana ambao hamjapata hiyo pesa, wale ambao hamjajiunga na programu ya Nyota, leo jioni unaweza kujiunga na hiyo programu ya Nyota, nitakupanga na mbele. Vijana hoye! Vijana hoye! Leo jioni *254#, sawa sawa, uteremuke hapo kwa Nyota ujiandikishe, nitakupanga na mbele. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaeleze kwa vitimbi na sarakasi itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo nimekuja hapa. Tuko na program kubwa, na mimi nataka watu wa Kisii mnisikize kwa makini. Kuna watu wengi wa porojo na fitina na propaganda na hekaya za Abunuwasi. Hawana mpango, hawana sera, hawana maono, hawana taratibu yoyote. Mimi nataka niwaeleze watu wa Kisii na msikize kwa makini. Hii Kisii County tumewapatia pesa shilingi bilioni 33 ya mambo ya housing, ya masoko na ya hostels wa vijana wetu wanaosoma hapa Kisii. Kati ya hiyo pesa ni shilingi milioni 350 ya kujenga soko hapa Nyambera, na hiyo soko nimeanzisha leo. Nitarudi hapa mwezi wa 11 kuja kufungua ikiwa imekuwa tayari. Nyinyi mnanisikia marafiki zangu? Na mimi narudi mwezi ujao. Mwezi ujao mimi niko nakuja hapa Kisii. Si mnajua siku hizi mimi niko na residence hapa Kisii? Si mnajua mimi niko na mahali ya kulala hapa Kisii? Mimi nakuja mwezi ujao, nakuja kukaa wiki moja hapa Kisii. Sasa muanze kunizoea. Mimi niko area. Ama namna gani bwana? Mtanizoea nyinyi. Si ndio? Na mimi nakuja hapa hiyo mwezi moja kupanga mambo yenu ya maendeleo. Tayari niko na pesa yenu ya soko ya daraja mbili. Hiyo daraja mbili kuna wamama wengi na wafanyabiashara wengi wanafanya kazi kwa jua na matope. Si ni kweli? Sasa nimewapangia, niko na milioni 300 ingine nakuja na contractor ya kujenga hiyo soko. Na niko na soko zingine, sikizeni. Niko na soko kubwa ya Ogembo. Nyinyi mnanielewa? Na niko na soko kubwa ingine ya pale Bonchari. Na niko na soko zingine 16 ya hapa Kisii County. Tumewapatia pesa bilioni 2.5 ya kujenga masoko, ndio ile mazao yetu inatoka shambani, tuwe na storage, tuwe na cold room, tuwe na mahali ya kuuza hiyo bidhaa yetu, masoko chakula isiharibike na tuondoe njaa hapa Kisii, tusonge mbele tukiwa pamoja. Kisii hoye! Kisii hoye! Mimi nataka mnisikize tena. Mnajua tunaendelea na affordable housing kule Ogembo. Tunaendelea na affordable housing ingine kule Masaba ya Chache, inaitwa Nyaribari. Nyaribari Masaba. Na leo sasa nimekuja hapa kwa mahali iko ile prison. Si iko prison hapa? Mimi nauliza nyinyi, Mahabusu wanafanya nini katikati ya town? Mahabusu wanafanya nini katikati ya town? Si mahabusu wapelekwe huko msituni ndio nijenge manyumba hapa. Sasa nimepanga, nimeongea na governor, nimeongea na Zahir hapa, tumepata shamba. Hawa mahabusu tutawapeleka huko. Hapa mahali iko saa hii prison, mimi nawajengea nyumba 10,000. Ati nyumba ngapi? Ati nyumba ngapi? Ati nyumba ngapi? Na hiyo kazi mimi nakuja next month kuja kuanzisha. Tayari mimi navutafuta contractor, mimi nawajengea manyumba hapa, vile tunajenga ile ya Ogembo, vile tunajenga ile ya Masaba, vile mnaona najenga kule Mukuru, ndio mimi nataka kuja kujenga hapa Kisii, ndio Kisii hii ibadilike. Nyinyi mko tayari ama mko tayari, my friends? Mko tayari ama mko tayari? Tukutane next month, mimi nitakuwa area hii. Na mimi nataka mjipange, kwa sababu mimi nataka kwa mapenzi ya Mungu, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Kisii lazima ibadilike, my friends. Hii Kisii imechelewa kubadilika. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Pia mimi najua mliniuliza ya kwamba tujenge barabara zaidi Kisii. Hawa wabunge wenu watawaeleza, tumewapatia shilingi bilioni 7 ya barabara zenu zote. Wale contractors walikuwa wametoroka, tumewarudisha, na tunakuja kuanzisha barabara ingine 8 hapa Kisii, ndio tuweze kubadilisha Kisii, tukibadilisha taifa letu la Kenya. Kisii hoye! Mliniuliza mambo ya stadium, si ndio? Si mnajua mimi najenga ile ya Talanta, si karibu inakuwa tayari. Nikimaliza Talanta, mimi nakuja hapa najenga hii Kisii yenu hii. Hiyo stadium ni jua kali. Mimi nataka kuja kujenga stadium international hapa Kisii. Tayari nimehamisha watu wa show. Nimeambia watu wa showground waende mahali ingine, tupanue mahali hapo, tuweke stadium ya kisasa, ndio vijana wa hapa waweze kupata mahali ya kutumia katika michezo, na nyinyi vile vile muweze kutumia hiyo stadium. Na tayari nimetuma watu yangu wamefanya utafiti, tumekubaliana ya kwamba hiyo stadium tutajenga mwaka huu, ile maadhimisho ya jamhuri ya mwaka huu, nyinyi watu wa Kisii mtafanyia a new stadium hapa Kisii. Nyinyi mmenisikia? Mmenielewa? Kisii hoye! Kisii hoye! Si mnajua airport yenu ilipata matatizo? Hapa inaitwa nini? Hapa Suneka. Si mnajua ilipata matatizo? Sasa nimewatafutia pesa milioni 400. Mimi nakuja na contractor tujenge hiyo kiwanja. By December hiyo inafanya kazi, ndege inaruka hapa, Wakisii wanakuja nyumbani taratibu. Kisii hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na nyinyi mnajua tumekubaliana kabla ndugu yetu baba yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atuwache, mimi na yeye tulikuwa tumepangana serikali ya broad based. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo serikali ya broad based ni ya kuunganisha Wakenya wote, tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ukabila, tuunganishe Wakenya wote wawe kitu kimoja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kisii, mnasema tuendelee na ukabila ama tuunganishe Wakenya? Muko kwa broad based ama muko kwa ile ya kuhangaika? Tuko kwa broad based, ile ya kuunganisha Wakenya, ya kuondoa chuki, ya kumaliza ukabila, ya kuleta Wakenya pamoja. Hebu nione wala wanasema tuko kwa hiyo sehemu ya broad based. Mimi nauliza nyinyi, huyu ndugu yangu Simba Arati, mnasema nifanye kazi na yeye ama mko na mpango ingine? Huyu Simba Arati anatosha ama hatoshi bwana? Wapi nduru ya Simba Arati? Si ndio? Na nimekubaliana na huyu muungwana ya kwamba hii Kisii ili ibadilike ni tuunganishe serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, ndio tufanye kazi ya hawa wananchi. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuungane, tufanye kazi pamoja, ndio tubadilishe Kisii na kubadilisha maisha yenu. Hebu nione wale wanasema tufanye kazi pamoja.
Si ndio? Sasa mi nataka niwaulize watu wa Kisii, si mnajua sisi tuko na watu wa kushindana na wao, wale wa one term, Kasongo must go, sijui nini. Sasa mi nataka nikuulize wewe mtu ya Kisii, wale jamaa watakuja hapa, hawatachelewa, watafika hapa, hawana kitu ingine ya kusema, watakuja hapa wawaambie one term, Kasongo must go. Sasa nikuulize wewe mtu ya Kisii, one term itajenga barabara? Kasongo itajenga stima, itaweka stima? Hiyo must go itabadilisha maneno? Wenye kusema nani atabaki nani ataenda ni wao ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Niwaulize hapa Kisii, hapa Kisii, si nyinyi ndio kuamua? Kiti ya MCA nani anaamua? Ya mbunge nani anaamua? Ya gavana nani anaamua? Ya rais nani anaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Mimi nataka niwaulize, wakati nyinyi mnaenda kuamua nani wa kuongoza, nani wa kwenda nyumbani, mnaamua, mnampatia mtu, mnamchagua kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mnamchagua kwa sababu ya kabila ama ya kazi? Mnamchagua kwa sababu ni mrefu ama mfupi ama kwa sababu ya kazi? Si kila mtu hapa atakuja kusema kazi yake? Si mimi nitakuja kusema barabara nimejenga, na hii soko nimejenga, na cancer center nimejenga, na stadium nimejenga. Si kila mtu atakuja kusema yake? Kwani wale majamaa wako na kitu yote ya kusema? Si mulisikia wengine wamekuwa 40 years? Eh? Hawa watu hawatoshi mboga bwana. Sijui kama tunaelewana. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuungane, tupeleke Kenya mbele. Mnasema tuungane. Hebu nione wala anasema tuungane. Harambee! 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 Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam, tutam, tutam. Huyu Simba anatosha tutam, atoshi bwana? Anatosha. Niko hapa na kiongozi anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mnamjua huyu muungwana?
Kisii hoye! Kisii hoye! Kisii ni fire, si fire? Kisii ni fire, si fire? Nyinyi naona mmeamua tuendelee na Rais Ruto, tuendelee pamoja na Simba Arati na Junet Mohamed na huyu Zaheer Jhanda, tuendelee pamoja, ama mnataka watu ya ukabila wakuja watutenganishe? Mimi nataka niseme jambo ya kwamba sisi tunaamini ya kwamba tuko na nafasi nzuri kujenga uchumi wetu na kujenga Kenya yetu bila ukabila, lakini tunahitaji watu tuwe na nia moja, na nia moja ni umoja wa kitaifa. Mmesikia rais amesema mambo ya barabara hapa, amesema mambo ya soko, amesema mambo ya vijana kupata ile mambo ya msaada wa biashara ya Nyota, ameongea mambo ya stima, ameongea mambo mengi. Hiyo ni kazi ama si kazi? Ni kazi, si kazi? Ni kazi, si kazi? Kwa hivyo wale wanashindana na sisi, wewe kama unataka kushindana na Rais William Ruto, leta ajenda, jenga barabara, weka stima, jenga masoko, tafutia vijana ajira. Hapana kuja hapa na ukabila. Na ndio tunasema Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto ni fire, si fire? Wacha nione tutam, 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 tutam.
Niko na muungwana mwenyeji wa Simba Arati. Wapi ndani ya Simba Arati?
Kisii hoye! Vijana fire! Vijana fire! Muko tayari? Mheshimiwa Rais, karibu. Nataka nishukuru kwa sababu ile ngoja ngoja sasa imekuwa hii soko itengenezwe, na nashukuru kwa sababu tumeongea juu ya flyover kwamba hiyo pesa karibu bilioni 4 waje tutengeneze hizo barabara hapa town.
Hii soko yetu ya kule chini, nashukuru kwamba umetupea 900 million. Na mpige hiyo hesabu tu, hata mimi kama gavana siwezi pata hiyo pesa. 900 million ya soko ya daraja mbili, 350 million hii ya Nyambera, Stadium 500 million, Suneka 400 million, barabara kilomita 5 Nyanchwa 400 million. Mheshimiwa Rais, tunakaribisha wewe siku utakaokuja hapa, tutafanya mkutano unikubalie na kina mama wa soko hili, vijana, bodaboda, uelewe ni nini wanahitaji. Kwa hivyo next month ukija, hao watu tutapanga, hawajakuja State House, wacha wakuje wapate ile yako kidogo hapa. Mko tayari? Hebu nione, onyesha rais hivi. Asante Mheshimiwa Rais, wacha nitangaze hivi, hawa watu wangu kesho mimi nimepeana maziwa kwa watoto wa ECD 68,000. Kesho ndio na launch. Kwa hivyo utapokuja utapata kwamba watoto wangu 68,000 in the whole county wanapata maziwa. Kwa hivyo wewe, wale vijana mnaendelea kuweka mbegu, weka nyingi. Mimi niko kama gavana wenu. Vijana oye! Kisii oye! Kwa hivyo tutaendelea pamoja, tuna launch pale ATC. Mheshimiwa Rais, sisi hapa na wabunge wangu wote, Osoro hapa, Osoro alikuwa siku hizi ni kijana mzuri. Siku hizi ni kijana mzuri. Mheshimiwa Zaheer Jhanda ndio constituency imefika hapa, yuko hapa pia, moto wa kuotea mbali. Mheshimiwa Japheth Ogamba kutoka Kitutu Chache North. Mheshimiwa Alpha Miruka yuko hapa kutoka Ogembo. Mheshimiwa Steve Mugaka kutoka Nyamira. Mheshimiwa Ntogoro, the women rep kutoka Nyamira. Mbunge gani mwingine yuko? Mama Esi Okenyuri yuko hapa. Mwingine Mheshimiwa Manduku nimemwona hapa. Pia waziri wetu Mheshimiwa Rais, niliona jana watu wakifanyia mchezo Migosi, wabunge wanafanyia Mheshimiwa Migosi. Migosi is the only person ambaye amerekebisha elimu nchi hii. Huyu ni mtu mzuri, ni kijana yetu, shikilia yeye, tufanye kazi ama namna gani, si ndio? Junet ataongea. Junet unajua ni mtu wangu. Junet is the top dog yetu katika ODM. Utasikia vile atakavyoongea yeye. Mheshimiwa Rais, nikubalie tukimaliza wakati rais ametoka, mimi nitaongea na watu wangu pale kwa uwanja. Yule ambaye atapata nafasi ya akuje tuongee pale. Ni sawa sawa? Hebu nione tu tamu hapo, maneno namna hiyo tu tamu. Asante.
Asante sana Bwana Simba Arati. Lakini kuna mahali sikukuelewa hapo kwa mbegu. Kama unapanga hawa jamaa, waambie wakipanda hiyo maneno ya mbegu pia wajiandikishe kwa SHA, ndio niwasaidie kuwalipia bili ya maternity na ile ya hospitali na hiyo ingine, si ndio?
Asante. Mheshimiwa, kabla vizuri umeongea, mahali wale watu wamesimama, ile ni KTRH, hospitali yetu kubwa. Wale watu wanasalimia kutoka kule juu. Hiyo hospitali ndio ile SHA iko na deni yetu ya 600 million. Na unakumbuka Duale ananichokoza. Naomba tafadhali mheshimiwa uongeleshe, ilikuwa inanuka kutoka pale mpaka hapa. Siku hizi watu wanakula pale ndani, Mheshimiwa Rais. Hiyo hospitali imekuwa hai. Kwa hivyo tafadhali hawa watu wa Duale watupee hiyo pesa tutengenezee hospitali yetu.
Very good.
Asante sana.
Ehe. Na pia mumesikia huyu Simba amesema ati nikikuja hapo awaalike mkuje huko, si namna hiyo?
Unaona ananitisha ati hao watu lazima uwapatie kitu. Sasa wewe Simba, wewe unaniona mimi mtu ya rejareja hivi? Haya, hapa tuko na ndugu yetu Mheshimiwa Junet Mohamed atusalimie.
Wangapi wanakaribisha rais hapa Kisii? Nione kwa mkono. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Migori hapa jirani na Kisii na Nyamira, kama Mheshimiwa Rais, Azimio inawezekana. Azimio sasa tumeconfirm ya kwamba kwa kweli inawezekana kulingana na kazi ambayo tumeona umefanya, mambo ya housing, mambo ya afya, mambo ya mashule, mambo ya uchumi. Hata sisi watu wa Azimio tumekubali ya kwamba kweli inawezekana, na inawezekana kupitia Rais William Samoei. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa ODM, huyu ndio deputy party leader wetu. Sisi tunataka kutengeneza serikali ijayo ya 2027 pamoja na wewe na chama chako cha UDA. Lakini kuna wengine, kwa sababu hapa sisi ni watu moja, na hiyo negotiations na vile serikali itatengenezwa kutoka ODM tutaongozwa na Simba Arati, ndio kiongozi yetu ya ODM. Lakini kuna wengine, Your Excellency, wanaambia watu wetu hapa Kisii wafate chama ingine ya rais ambaye amestaafu. Wewe unaweza fuata chama ya mtu amestaafu? Unaweza fuata chama ya mtu amestaafu? Nani wako tayari hapa kufuata chama ya mtu amestaafu? Sisi tunafuata UDA ofisi, tunafuata ODM kwa sababu Simba Arati yuko ofisi. Watu wametoka kwa ofisi, hakuna mtu anaweza fuata hao. Ya pili, Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kusema hivi, sisi kama watu ya ODM tutabaki pamoja, tutafanya siasa yetu pamoja na tutahakikisha ya kwamba watu wetu wote wa ODM watakuwa pamoja na watakuwa serikalini tukiongozwa na deputy party leader wetu Simba Arati, Simba Nataya. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, unajua hapa Kenya mambo imebadilika. Mambo imefanya nini? Mambo imebadilika. Sisi tuko katika serikali ya broad based, na hii serikali ya broad based ni serikali ambayo inaunganisha Wakenya wote, kabila zote, dini zote, na hapo ndio Baba Raila Amolo Odinga ametuacha. Sisi hakuna siku tutafanya uhusiano na malumbano, I mean na kuungana na watu wanaoeneza chuki, wanaeneza ukabila, wanaeneza kugawa Wakenya. Sisi tunataka Mkisii akuwe Mkenya, vile Mjaluo ni Mkenya, vile Mkalenjin ni Mkenya na vile Mkikuyu ni Mkenya. Hiyo ndio serikali ya broad base, sio hii ingine mtu anasema huyu ako na shares, yule hana shares, yule ni Mtanzania, yule anatoka Uganda, mwingine anatoka Somalia. Serikali kama hiyo hatuwezi kuunga mkono. Wangapi wanasema tutengeneze serikali ya ODM na UDA ambayo inaunganisha Wakenya wote? Nione kwa mkono. Asante sana, Your Excellency.
Thank you very much.
Tutarudi hapa tena.
Niko na mbunge wetu wa hapa Zaheer Jhanda, huyu muungwana
Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Kisii. Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi tuko nyuma na sisi tumesema kwamba ile safari ambayo unataka tuende tushikane pamoja na watu ya ODM, sisi tuko hapa. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, wewe umetupangia masuala ya maendeleo. Sisi kama viongozi wa Kisii tunataka kukuambia asante sana kwa yale yote maendeleo ambayo umetupatia, na hatujawahi kuona maendeleo kutoka dunia hii itengenezwe. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, wewe umesema kwamba hii barabara tutaanza kutengeneza ya dualing. Ninaomba hii barabara kwa sababu biashara nyingi inafanyika hapa, tuweze kuongezewa, ipanuliwe, tuweze kutengeneza barabara ya dualing. Harambee! Wacha tusalimiane kwa hewa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Osoro.
Kisii hoye! Kwani yango iwanya mondoche kwani yango. Yango. Asante sana. Your Excellency, tunashukuru sana kwa kuja hapa. Tuliketi chini pamoja na gavana wetu Na wabunge ambao tuliketi tukakubaliana na wao